Mambo bila shaka huko poa, huku ni headline za Harmonize. Harmonize ameonekana kumlilia bibie Kajala. Haya ni makubwa haya tena yanaendelea kushika kasi kwelikweli. Hii ni Rau Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha kwa kupata taarifa zote ambazo zinaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Bwana mzee mzima Harmonize ameshindwa kuvumilia na uzalendo umemshinda, ameona bora mfuate Kajala DM moja kwa moja kwa kumwandikia maneno matamu ya mahaba ili Kajala aweze kumjibu, lakini Kajala hakujibu chochote. Harmonize ameandika haya: Kajala, nijibu basi, mimi ninateseka, nimeachana mpaka na Sara kwa ajili yako. Hiyo meseji haikujibiwa. Akaandika nyingine tena, nimeamua mpaka kunyoa kama Mose Iyobo ili unikubalie, nionee huruma. Lakini Kajala hakujibu tena hiyo, akaandika tena, mi nipo tayari kumlipia mpaka Paula ada mpaka chuo. Akaandika tena nyingine, nikubalie basi, tutaenda wote gym. Kisha akamaliza na viemoji vya kushukuru hivi. Haya ni maneno ya Harmonize ambayo yanaonyesha akimlilia mwanamama huyu Kajala. Lakini Harmonize ameona haitoshi, hajaishia hapo, akaamua kumwimbia kabisa na wimbo ambao mpya unaonyesha saizi yuko katika mazoezi ya huu wimbo. Inaonyesha soon ataachia wimbo huo, na wimbo huo moja kwa moja mashairi yake ukiyasikiliza ndani yake ujumbe mzito ni wa Kajala, kwa sababu vigezo alivyovitaja katika huo wimbo, mtu anayemwimbia, yani mambo yote ni ya Kajala tu. Ukisikiliza yani hata uhitaji kutumia nguvu nyingi, hapo moja kwa moja utapata jibu kwamba Harmonize anamlilia Kajala. Ndio maana watu walikuwa wanasema toka muda kidogo kwamba Harmonize na Kajala wana mahusiano, kama hawana basi mmoja wapo anampenda mwenzie, na ndio maana sasa hivi Harmonize ameshindwa kuvumilia, akaona bora hataje kabisa. Maana kipindi cha nyuma alimposti Kajala, watu wakaanza kujiuliza vipi tena hapo, vipi vipi, kumbe Harmonize alikuwa ana yake hapo, ndiye alikuwa na mendea mendea. Sasa hivi ameona bora aonyeshe tu public, ameshindwa kuvumilia. Maybe ameona Kajala hamsupport, hamsikilizi, maybe amemfuata kimya kimya, akaona Kajala yuko busy na mambo yake, akaona bora aweke tu public, kila mtu afahamu. Maybe Kajala atajisikia aibu au atamuonea huruma kwa namna moja ama nyingine ili aweze kuwa naye. Jamani, kijana Harmonize amedata na amepotea kabisa katika mapenzi ya mwanamama huyu Kajala Masanja. Tunafahamu kuwa Kajala ni mama na ana mtoto mkubwa tu ambaye ni Paula. Sasa Harmonize amejitolea mpaka kumsomesha Paula ili tu Kajala hamkubali Harmonize. Haya Kajala, kazi ni kwako, ofa hiyo imekuja. Harmonize anakulilia, atamsomesha hata mwanao, yuko tayari, ili mradi tu hapate mapenzi yako. Kazi kwako Kajala, bahati imekuja kwako hiyo. Naona Harmonize amefunguka mwenyewe, amekubali kuachana mpaka na mpenzi wake ambaye ni Sara, na tunafahamu kuwa Sara ni mchango mkubwa sana kwa Harmonize, ni amemsupport katika vitu vingi mpaka hapo sasa alipofikia. Maana watu walijua kuwa Harmonize akitoka katika lebo ya Wasafi hatakuwa hana mbele wala nyuma, hatakuwa na chochote, hatapotea katika muziki kwa muda mfupi tu, lakini kuanzia ametoka mpaka hivi sasa bado anafanya vizuri na yuko imara, na sasa hivi yuko vizuri na lebo yake ambayo ni Konde Gang, na ana wasanii wake ambayo amewasaini na anawasimamia tu vizuri. Hapo tunafahamu moja kwa moja mchango mkubwa ni ulikuwa wa mwanadada huyu ambaye ni Sara. Sasa hivi wameachana, washakuwa mtu na ex wake, walikuwa mtu na mumewe, ndio wakasapotiana katika mambo kama hayo, na sasa hivi wameachana. Na Harmonize hapa amethibitisha mwenyewe kuwa amemwacha Sara ili aweze kuwa na Kajala, lakini Kajala bado hamsikilizi katika hilo. Na Kajala maybe hapendi kutembea na watoto wadogo, maana Harmonize ni mdogo kwa Kajala, pasipo hata kuficha. Ukiangalia tu kiumri hawalingani kabisa, lakini vijana wa siku hizi wameona kuwa ni fashion hiyo, na tunaona wapo wengi tu, si kwa Harmonize peke yake, bali ni wengi ambao wanapenda maisha kama hayo. Sijui ni kwa nini. Yapi maoni yako? Unamshauri nini Harmonize? Unamshauri nini Kajala? Nitumie ujumbe wako katika Instagram yangu account ambayo ni Komba Jacqueline. Utaandika Komba kisha utaandika JCKLN, utakuwa umetisha nami nitasoma ujumbe wako. Mimi ni Jacqueline Komba na hii ni Rau Media. Usahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Sina la ziada mpaka sasa, kwa heri.